Media, we maximize your potential.
Bwana, ni kwenye Feko Amadan Day, siku ambayo mke wake anatoka ndani. Niko na Nyagomani, niko na crew nzima ya Kirui na natamani tuongee nao kidogo kuelekea siku hii hapa. Mambo vipi mzee? Kama kawa eh?
Fresh mzee wangu. Tunamshukuru Mungu.
Mishe zikoje?
Ah, tunapambana.
Dribble zimekaa mzee.
Ah, sisi tunagusaga tu.
Uje kuni let down.
Hataki kupambana na watoto, tunagusa, tunagusa, unachukua hii hapo unaweka tu mguuni unaondoka.
Vipi sawa? Mi nilivyokuwa pale kwenye nani nimeona Dekirili yuko pale. Ni kwamba ugomvi ule utata ambao ulikuwepo kati yako na Dekirili umeisha au bado upo? Na naona mnachangia sherehe moja pia.
Ah, mimi sina matatizo na mtu. Mimi kama nishakwambia mzee wangu, mimi na ndoto zangu za kufikisha Bembe zote duniani. Kwa kama mtu unatengeneza matatizo yako kwa sababu una chuki na Nyago ni ya kwako, lakini mimi sina chuki na mtu yoyote. Kikubwa mimi napambania nafasi yangu basi.
Vipi lakini unajisikia poa?
Mimi niko poa sana.
Uko fresh kabisa.
Good mzee wangu.
Kijana, neno moja kwa Feko Amadan kwa sababu imekuwa ni siku yake kubwa leo na wewe ni mtu ambaye mko karibu sana na Feko Amadan. Natamani kusikia neno lolote kutoka kwako.
Ah, kikubwa nitakachomshauri asiendekeze tamaa za mke wake.
Sawa.
Sababu akiendekeza tamaa za mke wake zitamfanya yeye atoke kwenye mstari wake aliokuwa ameutengeneza kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo akiendekeza tamaa za mke wake, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye kwamba ajui anataka nini. Yaani mwanamke ni mtu ambaye yeye mwenyewe haelewi yeye anataka nini. Kwa hiyo yeye asiendekeze tamaa zake. Yeye mwanamke aishi kwenye misingi yake tu hilo. Hilo ndio nitakayomuomba. Na kingine kikubwa, na maisha ya ndoa ni magumu sana. Na hususan kwa sisi wasanii unakuwa na vitu ambavyo vinatusumbua, yani tukiwa tunapambana tunakuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo kikubwa yeye kwa sababu ni msanii anatakiwa aangalie nini cha kufanya na nini asifanye. Kwa hiyo kikubwa asiendekeze sana mke wake, ndio kikubwa nitakachomzingatia.
Na swali moja kwa niaba ya my brother Nyago man. Nikiangalia labda wiki jana kama sijakosea, kuna status nimeziona sana ambazo ulikuwa unasema kuwa umeachana na wake zako wote. Hivi na ukweli ndani yake ama vipi?
Bwana nina muda sana mdogo wangu. Na muda sasa hivi naishi tu, yani na ndio maana unaona mafanikio yanakuja, kwa sababu unajua ukitaka kufanikiwa fanya maamuzi magumu ndio utafanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mimi niko nje sana na ndoa na maisha yangu, lakini wake zangu wako nyumbani kwangu.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mimi niliwajengea zile nyumba kwa sababu yao, sikujenga kwa sababu yangu.
Yeah.
Mimi nyumba yangu iko kwa mama yangu kule.
Au si umetuambia kuhusu kulala tukuachie mwenyewe. Nataka utuambie vipi sasa hivi unakaa wapi ama unalala wapi?
Sasa hivi naishi tu mdogo wangu, siku ukiingia hata kwako nalala.
Au sio? Kuna siku labda tulikuwa msibani kwa sister pale ambaye alifariki Arawani, ya ukasema kuwa sasa hivi unalala kwa mama.
Yeah.
Nikajiuliza vipi brother anawezaje kuishi na mama labda anawezaje kulala na mama ya.
Anawezaje kulala na mama?
Kule kule sikuna nyumba yangu mzee wangu.
Ya.
Nimejenga kule.
Umejenga.
Kwa hiyo kikubwa na kule ndo nyumbani. Sasa nikasema eti kwamba nyumba za wake zangu ndo nyumba zangu. Ah, zile vile ni vitu vyao.
Ya.
Kwa hiyo mimi na maisha yangu sasa hivi mdogo wangu.
Ya.
Yeah.
Nimeona umeongezana na Malkia Zuu labda na umesema kuwa sasa hivi masuala ya wake labda umeachana nayo. Vipi dogo Zuu tumeita nani? Tofauti na msanii wako.
Mtaangalia nyewe mtamuita nani, kwa sababu Zuu yupo sehemu nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo mtaangalia nyewe, lakini kwa sababu mimi sipo kwenye mahusiano sana. Sasa hivi mimi na focus tu na Bebe to the World. Nadhani hata na yeye focus kwenye mahusiano sana. Na yeye anafikiria sana vipi atakafika duniani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo si wote yani unajikuta kama ni mapumziko. Tutafute kwanza hela, tukifanikiwa tufanya mengine.
Yeah. Yes.
Yeah.
Au si?
Kuna watu ambao bado wanalalamikia tattoo, wanaisema tattoo yako hiyo, wanaisema kwa mabaya sana kwamba ule sio usanii, ni ushamba, ulimbukeni. Wengine wanaenda mbali wanasema kwamba sasa ile anakuelekea mwisho wa siku tutaona mambo mengine ambayo hayaeleweki. Hii pia unaiongeleaje?
Mzee wangu hapa sikuna wasanii wengi, lakini si nimemfuata Nyago.
Yeah.
Sasa
Mbuzi.
Sababu Nyago ni star.
kwa nini hamjaenda
Umemfuata mbuzi.
kwa sababu gani hamjaenda kwa wale wengine?
Ah, tunajua Nyago ni star.
Utofauti wa mimi na watu wengine upo sana, na kikubwa ambacho mimi nakizingatia, mimi sijali mshabiki yangu atanizungumzia nini.
Yeah.
Okay.
Mimi najali tu mimi niwe tofauti na mtu mwingine wa kawaida. Mzee wangu mimi nimetoboa sikio.
Sawa.
Kwa ndugu zangu wa Bembe sio kitu rahisi. Unaona? Kwa hiyo kikubwa sisi tuna maisha yale ambayo kwamba ukiwa star usijinyime ustar wako. Yaani ustar uoneshe kwamba mimi ni star.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo star ni mtu ambaye kwamba yeye anatakiwa afanye vitu tofauti na watu wengine. Kwa hiyo kikubwa hizo tatu zangu kama babangu hajaongea lolote, binadamu wa kawaida hawezi kunishauri.
Yeah. Pia kuna
Tupe time mimi naongea na
Mzee wangu mwenyewe ana tattoo.
au sio kunamkumbuka mtu ambaye labda
niongee na Dogo Zuu kidogo hapo. Mama, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh eh? Mishe zinasemaje?
Ziko poa.
Umependeza sana.
Asante.
Na nadhani sijapata muda wa kukutana na wewe nikakupa hongera kwa kazi kubwa ambayo uliifanya.
Asante.
Natamani kujua hii kazi imewalenga watu, maneno yanayoimbwa mle ni kama yanaenda direct kwa watu. Tunatamani kujua Ule idea ya ile nyimbo ni kwamba ulikaa ukafikiria kwamba sasa naweza kuandika hii kazi, ama ni vile tu vibe la studio?
Mimi simwimbii mtu.
Okay.
Cha kwanza naimbia jamii. Alafu pia naangalia muda, watu wanapenda kitu gani. Mimi ni msanii na tunatembea na muda. So nikibidi kwamba niliandika kwa sababu ya muda ambao nipo nao.
Oh, Malkia vipi?
Safi.
Bwana Malkia, ngoja aingie ndani bwana.
Ndio.
Tutaendelea kupiga naye story baadaye tena. Hapa ni Michael Bella Media, mimi naitwaga mtu na nusu.
Bella Media, we maximize your potential.